Assalamu alaikum warahmatullah. Wapenzi ndugu zangu, leo tunazungumza kuhusu mambo matatu yanayoharibu umma kimya kimya bila wengi kutambua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, kumtaja ndugu yako kwa jambo asilolipenda, hiyo ni ghiba. Hii inaua upendo na mshikamano wa jamii kwa siri kubwa. Wengi wetu tunaharibu muda kwenye mambo yasiyo na faida. Qur'an inatuonya katika Suratul Asr, hakika mwanadamu yumo katika hasara, ila wale waliomwamini, wakatenda mema, na wakahusiana kwa haki, na wakahusiana kusubiri. Kupoteza muda ni hasara ya dunia na akhera. Wengi wanaona elimu ya dini siyo ya lazima, lakini ukweli ni kuwa bila elimu ya dini tunapoteza mwongozo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisema, yeyote Allah akimtakia kheri, humfahamishe dini. Tuangalie maisha yetu. Je, tunakimbia ghiba? Je, tunalinda muda? Je, tunatafuta elimu ya dini? Hayo matatu yakibadilishwa, umma wetu utarudia kuwa wenye nguvu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante kwa kutazama SoulReflection. Endelea nasi kwa hekima zaidi, mawaidha na malezi ya kiroho.